Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch ama kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Msimu uliopita waliweza kuupiga mwingi kwa usajili ambao waliweza kuufanya, lakini pia msimu huu wameweza kufanya usajili mzito kweli kweli, ukiweza kushuhudia majina kemkem kutoka sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania, wakiweza kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Watu kama kina Aziz Ki, Lazarus Kambole, ukiweza kushuhudia wakina Gael Bigilimana, wakina BM3 Brad Morrison. Sasa Yanga unafahamu kwamba siku ya mwisho ya usajili wa dirisha kuweza kufungwa, hapa nazungumzia ile Agosti 31 ambapo ilikuwa ni saa 5 dakika 59, waliweza kufanya utambulisho wa mchezaji wao mwingine ambaye aliwahi kupita kwenye klabu hiyo lakini akaondoka. Hapa nazungumzia TK Master Tuisila Kisinda, baada ya kuweza kutangaza kwamba anarejea kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha Young African baada ya kuweza kuondoka kule nchini Morocco ambako alikuweza kutimkia. Sasa mambo yanazidi kuwa mambo, ni baada ya TFF kuweza kuzuia usajili wa mchezaji huyo kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba Yanga wameweza kukiuka kanuni na utaratibu ambao uliwekwa na TFF kuhusiana na mambo ya usajili. Sasa wachambuzi wa soka wengi wamekuja juu, kila mmoja na mtazamo wake kuhusiana na hili ambalo linaendelea, lakini mmoja anasema kwamba kwako katibu mkuu mtendaji mkuu wa TFF Bwana Wilfred Kidao, chini ya uongozi wenu ukiongozwa na Rais Wallace Karia, mmekuwa watu wa ajabu sana kutoa maamuzi ya haraka, hasa haswa linapokuja suala la Yanga Young African tu. Mpira sio mchezo wa vita ama visasi. Mnachofanya kwa sasa dhidi ya Yanga ni kama ushamba tu na kujishushia hadhi yenu kama watu ambao mmepewa dhamana ya uongozi na wadau kuendesha mpira wa miguu. Chini ya uongozi mmekuwa watu wa haraka sana kutoa maamuzi. Mfano Yanga walifungiwa wachezaji wao kama Mukoko Tonombe, Dickson Job na kutoza faini ya fedha kwa kosa la kucheza rafu hatarishi kwa wachezaji wenzao. Yanga walikubali maamuzi yenu, lakini leo Yanga wachezaji wao wawili Yannick Bangala, Sure Boy walifanyiwa vitendo kama hivyo na wachezaji wa timu pinzani, lakini hadi leo hakuna hukumu kwao. Mmekuwa na ili sasa limekuwa hili sasa la kumzuia Tuisila Kisinda kucheza kwa kigezo cha kusema Yanga walifanya usajili wa nje ya muda. Yanga huu sio usajili wa kwanza kufanya mwisho wa dirisha la usajili, walishafanya kwa wachezaji wengi tu kama Amis Tambwe. Yanga ilikuwa Agosti 31 walituma majina ya wachezaji wote wa msimu 2022-2023 na jina la Tuisila Kisinda pamoja na ITC yake ndani ya muda kabla ya dirisha kufungwa saa 6 usiku. TFF acheni mambo yenu dhidi ya Yanga kisa tu msimu huu kunyuma mwaliko wa viongozi wenu Kidao Karia kwenye siku ya Mwananchi. Tunapambana mwanzo mwisho na nyie kwenye sakata ile Tuisila Kisinda atacheza tu, sisi ndio Yanga. Huyu ni miongoni mwa watu wa ndani kabisa wa klabu ya Young Africa, anaitwa Castori. Ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiweza kutolea ufafanuzi mambo mengi sana kuhusiana na klabu ya Young African, lakini kinachodaiwa kwamba sababu kubwa ambayo imeweza kufanya Young African wao waweze kuzuia kuweza ama kumchezesha Tuisila Kisinda kwenye ligi kuu ni kile ambacho wachambuzi kama Jemedari ameweza kuzungumza na kusema kwamba Kwamba klabu ya Young Africa ni wao walimpeleka majina 12 tayari walikuwa wameshayapeleka kwenye TFF, na yale majina yaliweza kupitishwa na wakapewa leseni ya wachezaji hao. Sasa walipokuja kufanya usajili wa Tuisila Kisinda kuelekea kwenye swala la kuweza kumtambulisha Tuisila Kisinda, kumuingiza katika zile wachezaji kwenye rekodi zao, unaambiwa kwamba tayari system ilikuwa imeshaweza kuandika jina la Lazarus Kambole, kwamba Yanga walikuwa wanataka kumtoa Kambole kwenye system ya TFF na kuweza kumuingiza Tuisila Kisinda, ambalo jambo lilikuwa tayari muda wake umeshakwisha. Kwa hiyo Yanga wao ndio wameweza kuchelewesha kufanya jambo hilo. Light kama wangechelewesha kupeleka majina basi wangekuwa na utaratibu, lakini system haiwezi kubadilisha kwamba umtoe Lazarus Kambole na kuweza kumuingiza Tuisila Kisinda. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mambo kidogo hapa yanakinzana, huku anakuja na stori zake, huyu anakuja na stori zake. Tusubiri labda ufafanuzi zaidi kutoka ndani ya TFF wenyewe, swala hili limekaa vipi kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.